Siku za hivi karibuni kumeshuhudiwa visa vya utekaji nyara miongoni mwa vijana wanaokosoa uongozi wa Rais William Ruto kufikia sasa hivi, baadhi yao wakisalia kutojulikana mahali waliko. Mara kwa mara viongozi wa matabaka mbalimbali wakijitokeza kukashifu maovu haya, ila wengine wao wakiitetea serikali iliyoko mamlakani. Msemaji wa serikali Isaac Mwaura akitoa hakikisho kuwa taifa hili lina usalama wa kutosha kwa raia wake na pia raia wa kigeni.
Kuna wengine wanaanza kusema tetesi kwamba kwa nini watu kutoka nchi za kigeni inasemekana wanashikwa, sijui wanatekwa nyara, lakini serikali ingependa kutoa hakikisho kwamba kila Mkenya awaye yote yupo katika njia nzuri na kulindwa kuzuri kutokana na asasi zetu za kiusalama. Na kama kuna watu wote ambao wanahisi kwamba pengine maisha yao yako hatarini, ni vizuri waweze kupiga ripoti, ndiposa sisi wenyewe kama serikali iweze kuwalinda. Na pia hata wale ambao wametoka katika nchi zingine kuja kuishi hapa nchini, tungependa kutoa hakikisho kwamba tutawalinda na tunawaenzi.
Kutokana na kutekwa nyara kwa vijana hawa na hata viongozi kutoka mataifa ya Uganda na Tanzania, Wakenya wengi walichukua nafasi hii kushtaki serikali katika taasisi mbalimbali ughaibuni na hata kuwatahadharisha wageni kuhusiana na usalama wao. Mwaura akionekana kuwakashifu na kusema wanaharibia taifa hili jina.
Na tunaona pia Wakenya, na ningependa kuwarai Wakenya wenzangu, wengine wanaanza kuandika hizi barua huko, barua pepe, wakienda kushtumu serikali katika asasi za kimataifa. Haitokufaidi wewe Mkenya. Ni vizuri hata kama tuna tofauti zetu za hapa nchini, lakini katika kiwango cha kimataifa tuonyeshane kwamba tupo pamoja. Wengine hata wanaanza kusema kwamba wageni mashuhuri wasije kutembelea nchi hii. Itakufaidi nini wewe Mkenya kwamba unasema kwamba yaani huienzi nchi yako? Hamna nchi yoyote ambayo haina tofauti zake. Hamna nchi yoyote ambayo haina pengine dosari kidogo kidogo.
Aidha, amesema kuwa Rais William Ruto na serikali yake imewekeza juhudi za kupunguza utekaji nyara nchini, akiwasihi Wakenya kuheshimiana, kupendana na hata pia kuinenea taifa hili yaliyo mema.
Kama vile ambavyo Mheshimiwa Rais ameahidi kwamba yeye yuko katika mstari wa mbele kusitisha utekwaji nyara wa mtu yeyote nchini hii. Hilo ni jambo ambalo lipo na utakubaliana na mimi kwamba tayari mambo haya yameweza kupunguka na yataendelea kupunguka zaidi. Lakini sisi kama Wakenya ni vizuri tuweze kuwa tunazungumziana kwa njia ya heshima, tuwe watu ambao pia tunapendana, pia watu ambao wanaheshimu, wanaenzi taasisi zao.
Matamshi haya yanajiri siku moja tu baada ya mwanaharakati na mkosoaji mkubwa wa uongozi mbaya kuuawa kwa njia tatanishi katika eneo la Molo, kaunti ya Nakuru. Fredrick Wambua, Undugu TV.